Yes, hii ni Uhondo TV, update mbalimbali zinaendelea kukujia kutoka katika uwanja Mkapa hapa Dar es Salaam. Ni Yanga Day, kilele cha wiki ya wananchi, na hapa kama ambavyo unaona nyuma yetu gari lililobeba wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi limekwisha kuwasili hapa, na wachezaji tayari wanaanza kuteremka hapa moja kwa moja kuweza kuingia uwanjani na mambo mengine yaweze kufuata. Kumbuka mechi ni saa 1 usiku, sisi tuko hapa. Mimi naitwa Top Scorer Red Footage zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, niko na Noel Rukaruga ambaye amesimama nyuma kamera. Endelea kwa karibu na Uhondo TV kwa update zote kutokea hapa leo hii, tutakujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, kama ambavyo nashuhudia kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kimekwisha kuwasili maeneo haya kwa ajili ya kuweza kushuka kuingia ndani ya uwanja huu na mambo mengine yaweze kuendelea. Tupo hapa ndani ya dimba la Mkapa kuendelea kupa ripoti mbalimbali. Mimi naitwa Emmanuel Charles. Kama ambavyo unaona tayari kocha Nabi, wachezaji, benchi la ufundi ndio linaanza kushuka hapo Dar es Salaam Young Africans. Viongozi na benchi la ufundi wakiwa wamevalia suti, wengine jezi, wakiwa wanashuka wakati huu. Benchi la ufundi tunamuona kocha Raza Kisiwa naye pia anateremka kuweza kuingia ndani ya dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hiyo basi limebeba wachezaji na viongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi, ndio hivyo na limefika na wanateremka kama ambavyo unashuhudia. Benchi la ufundi hilo likiwa limeanza kutangulia, wachezaji nao wanaanza kutangulia. Bakari Mwamnyeto, yes, suti zimevaliwa. Ditra mnamuona akiwa ametinga suti kwa uzuri kabisa. Hakika ni burudani sana kwa wananchi. Ramadhani Kabwili naye pia ameteremka hapo akiwa amevalia suti yake kwa uzuri kabisa. Mambo ni mazuri kwa Dar es Salaam Young Africans. Msimu wa mwaka juzi wakati wanakuja kwenye Yanga Day walikuwa wamevaa juzi ya jezi ya suti kama ambavyo wamevaa leo, na leo na pia wamevaa suti hizi ambazo wanaonekana nazo. Wachezaji bado wanaendelea kuteremka hapa kushuka kwa ajili ya kuingia uwanjani ndani ya dimba la Mkapa hapa. Suti zimevaliwa kama ambavyo unaona wananchi Dar es Salaam Young Africans, baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kushuka na wengine bado wakiwa wanashuka taratibu taratibu. Yanga watacheza na Zanaco leo majira ya saa 1. Makambo Heritier Makambo akiwa ameteremka. Mmoja kati ya wachezaji ambao huenda Yanga waliwamisi sana. Fiston Mayele akiwa amevaa suti yake nzuri kabisa, akiwa ameteremka kwa uzuri kabisa. Hakika itakuwa ni burudani sana kwa mashabiki kuweza kumshuhudia Heritier Makambo, Fiston Mayele, Jesus Moloko naye amekwisha kuteremka hapo. Kwa ambavyo tunashuhudia, endelea kushuhudia wachezaji mbalimbali wakiwa wanawasili hapo. Hii ni Uhondo TV updates kutoka katika dimba la Mkapa moja kwa moja. Mimi naitwa Top Scorer Red Futa, mzangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, niko na Noeli. Wachezaji mbalimbali wakawa wanashuka. Namuona hapo Zawadi Mauya ameteremka, wachezaji wengine wakiwa wanateremka hapo moja kwa moja. Mambo ni mazuri kwa upande wa Yanga, na suti zimevaliwa tu hapo kuteremka, na wengine wakiwa wanaendelea kuteremka na kuingia uwanjani hapo. Yes, Saido Ntibazonkiza mmoja kati ya wachezaji ambao ni vipenzi vya Yanga, naye pia ameteremka. Wachezaji mbalimbali wakiwa wanashuka hapo kama ambavyo nashuhudia. Bila shaka sajili mpya ambazo zimefanywa na Yanga ndio kitu ambacho mashabiki watakuwa wanatamani kuweza kushuhudia kwa hamu.
Adeyum Saleh bado naye pia kikosi cha Yanga. Yannick Bangala. Bwana, hao ndio wananchi. Hicho kikosi cha wananchi kwa kinateremka hapo. Bwana, huyo ndio Jesus Morocco. Mchezaji mpya kabisa. Dickson Ambundo kutokea Dodoma Jiji naye pia mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga, naye pia ameteremka kama ambavyo umemuona. Bwana Shomari kama kawaida bado yupo ndani ya Yanga. Watu wakiwa wanasubiria wachezaji mbalimbali hapo kuweza kuteremka hapo. Mambo ni mazuri kwa upande wa wananchi, kikosi hicho kilikuwa kinateremka majira ya wachezaji mbalimbali wakiwa wanaendelea kuwasili hapo moja kwa moja, wachezaji wa Yanga hao. Tupo Tonombe, Kuba Song,